Umeme, litaulizwa barabara, litaulizwa maji. Sasa taasisi hizi ndio maana serikali imeelekeza wao wanafika kwenye baraza kutoa taarifa za utendaji kazi ili tupate majibu ya kuwajibu wananchi kule kwenye kata, na hata mimi mwenyewe kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ninayesimamia maendeleo niweze kupata majibu ya kuwajibu wananchi wanapokuja kutafuta huduma hapo ofisini na hata tunapokwenda kwenye mikutano huko ya kuzungumza na wananchi. Sisi serikali ni moja. Hakuna serikali ya TARURA, hakuna serikali ya RUWASA. Serikali ni moja. Tunasevu serikali moja ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunafanya kama serikali moja, one government. Tukifanya kazi hivyo mambo yataenda vizuri sana. Lakini tukienda kwa kujitenga tenga kwamba labda kuna serikali ya TANESCO, kuna serikali ya REA, hatutaweza kufanya kazi.
Kwanza nianze mkurugenzi kwa kupongeza kama alivyokupongeza kaimu mkuu wa wilaya kwa kusimamia mapato vizuri kwenye halmashauri yetu, lakini kusimamia thamani ya fedha kwamba ilikuwa ikiingia 100 inatumika 110, tunaweka negative, lakini sasa hizi inaingia 100 inatumika labda 50, 60. Hilo nikupongeze kwa kusimamia. Huu ni mwaka mwingine tunaendelea kutekeleza mambo mbalimbali na kuyasimamia. Ni jukumu lenu kusimamia miradi mbalimbali ambayo iko kule kwenye kata zenu. Inawezekana diwani mradi upo hapo haujui, kwa hiyo hiyo itakuwa ni kichekesho sana. Kwa hiyo naamini miradi yote iliyoko kule kuanzia ya TARURA, ya kwenu, ya halmashauri na ya TANESCO, yote ni ya kwenu. Mnapaswa kutoa ushauri wa kila aina na jambo lolote kwenye maeneo husika.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anawaombeni tuwe mabalozi katika kuhamasisha wananchi kujiandikisha na pia tuwe mabalozi katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata viongozi ambao watawatumikia. Na katika hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akaniagiza niwaambieni waheshimiwa madiwani, katika sehemu ambazo huwa zinaleta mpasuko, miongoni mwa sababu ni chaguzi za serikali za mitaa. Waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasema huenda kuna viongozi ambao tunatamani washike nyadhifa katika serikali yetu. Sasa hapo ndipo mpasuko huwa unatokea. Tukionyesha maslahi ya moja kwa moja juu ya kiongozi fulani, na ikitokea kiongozi huyo hajapata hizo kura ambazo tulikuwa tunatarajia atapata, anashike uongozi, atakayepata yule lazima atakuwa na kisasi na wewe.
Bajeti ya 2022 2023 katika kata yangu ya Litora ilipangwa barabara ya Litora Njala Matata na ikapewa mkandarasi, lakini fedha zile mpaka leo tunavyozungumza hazijafanya kazi yoyote na hakuna maelezo yanayoridhisha kwamba zile fedha zilikwenda wapi, japokuwa tulipewa barua ya kujulishwa na kutambulishwa ule mradi, lakini hatujapewa barua ya kutengua ule mradi. Wananchi wanalalamika kwa miaka 3, eneo lile halipitiki.
Mimi Nambehe, barabara ya Nambehe Mlilayoyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, imesababisha mpaka kifo. Barabara imechimbika kana kwamba mimi nikiingia labda shimo linafika mpaka kwenye kiuno, na naona jitihada zinaendelea, na pale kwangu ni kero kubwa mno barabara ile, kuliko hata barabara ya Hanga mpaka labda Rumecha, kuliko barabara ya Namabengo mpaka Mawa. Hii barabara ina masikitiko makubwa, magari makubwa yanapita mle, na ni barabara ya kimkakati, ina mazao mengi, ushuru mkubwa tunaopoteza kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nawaomba sana watu wa TARURA waiangalie.
Hii fedha mwanzo, swala la kwamba hii fedha ni ya kuendeshea zao ilikataliwa, kwamba haitakiwi kuendeshea zao. Tukaweka hela hii shilingi 30 wakati ule kama fedha ya maendeleo, na ilikuwa inakuja kwetu tunafanyia shughuli za maendeleo. Na wakati ule tumejenga dispensary nyingi ambazo zinamaliziwa sasa hivi, zilijengwa kwa kutokana na fedha zilizotokana na mfumo huu. Lakini leo nimeshangaa kwa mara ya kwanza kusoma hapa kwamba fedha sasa ni kama iko holded mkoani bila sababu, sio fedha yao.